Asante sana, mpaka hapo umeongea mambo kadha wa kadha, lakini nikiangalia kwenye maswali yangu niliyoandaa kulingana na mpaka hapo tulipofikia ni kwamba kwa maelezo yako umesema kwamba ulikuwa na giza na shetani alitaka kujua kilichokuwemo kule kwenye giza.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo giza lile liliumbwa na nani?
Aha, giza hilo limeumbwa na Mungu mwenyewe.
Ndio.
Sasa Mungu kipindi cha uumbaji aliumba kwanza upande wa nuru, lakini upande mwingine ukabaki giza.
Ndio.
Kwa huko kwenye nuru ndipo walikuwa wanakaa malaika na ndipo kiti cha enzi kilipo. Lakini Lucifer kwa kuwa alikuwa karibu sana na Mungu, ndo akaanza sasa kujiuliza, kwani mbona tunakaa huko kwenye nuru tu? Je, ni kipi kilichoko kwenye giza huko?
Asante. Uliongea pia kwa habari ya shimo kwamba kwenye shimo hilo kuna nini, wakataka kujua. Ulivyozungumza kwa habari ya shimo ulikuwa na maana shimo hilo hilo ndio huko kwenye giza au kuna tofauti kati ya shimo na huko kwenye giza au ni kitu kimoja?
Aha, manake ni kwamba ninapozungumzia hilo shimo ni kwamba upande huu tuseme kwamba kuna pande mbili tuseme, lakini kuna upande mmoja ambao sasa kuna mwanga, alafu kuna upande mwingine ambao kuna giza.
Ndio. Ndio.
Sasa hilo giza lilionekana kama shimo fulani, yaani iko kama shimo.
Aha.
Ndio.
Asante sana. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, msikilizaji, kama ulivyosikia, tunaondoka na mpaka hapo tulipofikia, tunaondoka na hitimisho kwamba giza lilikuwepo hata kabla ya shetani na limeumbwa na Mungu mwenyewe.
Kabisa kabisa.
Asante sana, mpaka hapo tunaendelea. Sasa kwenye stori yetu tumeishia pale ambapo shetani amewaorganize sasa malaika wengine, anataka ampindue Mungu atawale. Sasa nataka uanze kuniambia kwanza malengo ya shetani, kwa nini anataka kumpindua Mungu atawale ili iweje, alafu kuanzia hapo tuendelee sasa walifanya nini baada ya kupanga mpango huo wa kutaka kumpindua Mungu watawale.
Ndio. Walipopanga mpango wa kwenda kumpindua Mungu, lengo kubwa ilikuwa ni shetani anataka kumpindua Mungu ili Mungu awe chini yake, ili akishakuwa chini yake awe na uwezo wa kutawala upande wa nuru na pia kutawala upande wa giza.
Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo ndio lengo kuu la shetani kipindi hiki. Ndio.
Ndiyo. Ndiyo. Asante kwa hilo lengo. Nimepata na swali jingine kidogo. Msikilizaji, utaungana na mimi kwamba Wakristo wa wakati huu wanaamini kwamba malaika ni viumbe ambavyo haviwezi kutenda dhambi. Na kwa maelezo ni kwamba Lucifer aliorganize malaika. Kwa hiyo ina maana kulikuwa na malaika ambao wanakwenda kutenda dhambi. Hebu jaribu kueleza hili limekaaje kiufahamu kidogo, hili limekaaje?
Asante sana. Iko hivi bwana, wasema kwamba malaika hawezi kutenda dhambi.
Dhambi.
Ni kwamba enzi hiyo, kipindi hiko viumbe vilikuwa na kitu kinaitwa freedom of choice. Kulikuwa na uhuru wa kuchagua. Una uhuru wa kuchagua kipi ufanye, ufanye jema ama ufanye baya. Kwa kulikuwa na freedom of choice. Na pia kwa kuwa shetani ama Lucifer alikuwa amefunuliwa vitu vingi sana, kwa alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuamua afanye kipi, na mpaka ndo maana alikuwa mpaka ana uwezo wa kwenda kwenye kiti cha enzi. Maanake yeye ni malaika, ni kiumbe ambaye kiko karibu sana na Mungu, kiko karibu sana na Mungu. Kwa hiyo ndo maana alikuwa na uwezo wa kuwaza mambo tofauti tofauti, kwa sababu ana uwezo wa kufanya vitu. That's why aliamua kushawishi malaika kabisa wamsapoti Lucifer ndo awe mfalme. Akishakuwa mfalme atawapa ufalme wa giza na pia atawapa ufalme wa nuru, kwa sababu Mungu amenyima ufalme wa giza, anawapa ufalme wa nuru tu. Lakini yeye akaamua kwamba mimi nikiwa kwenye hiyo nafasi nawapa, mnakuwa wafalme kote kote, upande wa nuru, upande wa giza. Ndipo wakashawishika wamsapoti ili wapate uhuru.